Mwanamke mmoja katika taifa la Sudan alishtakiwa kwa tuhuma za uzinzi na kisha kuachiliwa. Imeelezwa kwamba kwa sasa atakaa gerezani kwa miezi 6 mara baada ya kukubali kumbusu mwanaume. Binti huyo mwenye umri wa miaka 20 awali alihukumiwa kifo kwa kupigwa mawe, jambo ambalo lilizua malalamiko ya kimataifa. Alikamatwa na polisi mara baada ya binamu yake kumuua mpenzi wake. Kituo cha Afrika cha Mafunzo ya Haki na Amani ACJPS kilielezea adhabu ya awali kama ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Alihukumiwa kifo mara baada ya kupatikana na hatia ya uzinzi na mahakama katika mji wa Kosti katika jimbo la White Nile nchini Sudan. Kufuatia shutuma za kimataifa, mahakama ya jimbo la White Nile iliamua kurudia kesi hiyo. Hatimaye hakimu kiongozi akabadilisha shtaka kutoka katika tuhuma za uzinzi hadi tendo chafu, ambayo ilimaanisha kuwa badala yake angetumikia kifungo kwa matendo yake ambayo yanaashiria ama kuendana na vitendo vya uzinzi. Amekiri mahakamani kuwa ana mwanaume na alikiri kuwa wawili hao walibusiana. Wakili wake Intisar Abdullah alisema kuwa hakimu hakuwa na chaguo jingine la kumtia hatiani. Mwanamke huyo alikuwa ameachiliwa kwa dhamana, lakini sasa amepelekwa gerezani kuanza kutumikia kifungo chake. Sudan bado inatoa hukumu ya kifo kwa baadhi ya makosa yanayohusiana na masuala ya ngono. Katika sheria za Sudan, adhabu mbalimbali hutolewa ikiwa ni pamoja na kuchapa viboko, kukatwa mikono na miguu, kunyongwa na kupigwa mawe kulingana na kosa. Adhabu nyingi za kupigwa mawe nchini Sudan zilizotolewa zaidi dhidi ya wanawake zimeripotiwa kuwa zimebatilishwa katika mahakama kuu.